Alexander TV for professional update.
Kama kawaida, kama unavyoona ni msafara mzito sana kwenda kumsindikiza nusu mtu nusu mashine the pilot, na hapa niko na Mwaga Sombe pamoja na Alexander Ausa. Jina kizalikio mama alituambia ni Saidi, au sio bana? Basi bro, inakuwaje?
Wow.
Nyama ishe vipi?
Nyama. Fresh tu.
Naona huzuni nyingi sana.
Kawaida.
Kawaida ni vya muda tu.
Muda tu.
Okay. Hivi ni kwa nini mtu akiwa anaenda mambele au anaenda mambele kufanya kama vitu vimoja vya action au vya faida, watu huko wanabaki wanalia?
Unajua kulia ni utofauti, kuna kulia ya furaha na kulia ya huzuni. Mimi nalia ya furaha. Na kuona ni mtu wangu wa karibu sana, ni lazima nilie tu.
Ni mtu wa karibu, ndio maana umeamua kutoa chozi la furaha, au sio bana? Kwako brother, inakuwaje mtu akienda, tunasema kwa mfano gisi unavyoenda hivi, kwa nini unahisi, kwa nini watu huko wanabaki wanalia?
Ni kwa sababu ya huzuni na kukumbuka labda vile ambavyo watu walikuwa. Kwa mtu anapoondoka wanakuwa wanaishi maisha ambayo ni ya utengano. Kwa hiyo wanasemaga utengano ni udhaifu. That's why watu wanaliaga bro.
Watu wanaliaga, unahisi hivyo.
Yeah.
So labda tegemee mabadiliko gani baada ya wewe kwenda kwenye sanaa hapa kwetu pamoja na Alexander TV kwa jumla?
Kwa upande wa Alexander TV tusitegemee mabadiliko yoyote ambayo ni mabaya.
Yeah?
Kinyume chake tutegemee mabadiliko ambayo ni makubwa, kwa sababu Alexander TV itazidi kuexpand, itaenda mbali zaidi baada ya mimi kuchomoka. Na kwa upande wa sanaa nadhani kwamba nilikuwa na mchango wangu katika sanaa, lakini kutokana kwamba watu ambao tunafanya nao kazi hapa Alexander TV wataendelea kuoperate, wataendelea kufanya kazi, kwa naamini kwamba sanaa itazidi kukaa kwenye level yake. Naamini kwamba mwenyewe nisingeweza kuifikisha pale ambapo labda inatakiwa kuwepo, lakini kwa ushirikiano wa watu wengine sanaa itazidi kwenda mbali zaidi.
Kabisa.
Yeah.
Okay, labda unahisi kutakuwa na mabadiliko gani kwenye sanaa hapa kwetu baada ya nusu mtu nusu mashine kuweza kutuacha?
Nafikiri kwa Alexander TV kutakuwa na mabadiliko.
Yeah?
Yeah.
Kwa sanaa hapa kwetu je?
Kwa sana hapa kwetu. Kwa sana hapa kwetu kidogo kutakuwa na mabadiliko kwa sababu ya mwenyewe amekuambia ni nusu mtu nusu mashine. Na mashine maana yake ni kufanya kazi. Ni kijana ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni kidogo kutakuwa na mabadiliko, lakini hapa Alexander TV hakutokuwa mabadiliko.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Labda mashabiki watarajia kitu chochote kutoka kwa nusu mtu nusu mashine kama neno la mwisho kuhusiana na wewe kuondoka, Alexander TV itabaki vipi?
Yeah, Alexander TV kama nilivyotanguliza kuongea na nadhani katika exclusive ya jana pia nilionyesha kwamba ukosefu wa Alexander tuliongeza timu ya watu wawili ambao wako vizuri. Nilizungumza kwamba tuliongeza Alex Alk, lakini pia tuliongeza Rize Baby. Na naamini kwa watu hao wawili ni mashine pia.
Ni mashine.
Yeah. Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa ambayo atakuwepo isipokuwa atakuwa ni maendeleo zaidi.
Yeah.
Yeah.
Labda tutegemee jinsi Alexander alivyoondoka, tutegemee misaada kwa watu wenye mahitaji maalum imeishia hapa au vipi?
Nadhani tu ni kwamba Alexander mwenyewe hakuwa anasaidia watu wenye mahitaji maalum, mwenyewe hawezi. Nadhani kwamba tulikuwa tunashirikiana na watu wengine. To be honest, niwe mkweli. Kwa uwepo kwanza wa Alexander huko ni kitu mojawapo cha kuonyesha kwamba ndo misaada inazidi kuwa ya kutosha, kwa sababu kama tulikuwa tunapambania watu waweze kupata hata kipande cha sabuni kipindi tuko hapa, so imagine tukiwa mamtoni bro.
Okay.
Kwa hapo tuamini kwamba pamoja na malengo ambayo amesababisha mimi niondoke, lakini naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tutazamie mambo mazuri zaidi kupitia Alexander TV Online.
Okay.
Yeah.
Tofauti na utangazaji, tunaamini kuwa watu wengi au wasanii wengi walioondoka kutoka hapa kwetu kwenda mambele huko walizamia au walienda kukaa kimya huko. So kwako utarajie vipi?
Yeah, kutokana na project zangu ambazo zinanisababisha mimi kuondoka, naamini kwamba kuna uwezekano kutokana na ile nani kujiweka kwenye mazingira. I mean, mimi naitaga adaptation. Ina maana ile kuzoea mazingira itanichukua muda kidogo kuweka mambo vizuri, lakini baada ya muda, unajua bro, endapo umezamiria ndoto, basi ndoto itakuwa ni ile ile.
Yes.
Kwa Tusubiri tuone.
Kabisa.
Yeah.
Kwako Magasombe, unahisi ni changamoto gani utazipitia baada ya nusu mtu nusu mashine kuondoka?
Changamoto zitakuwa nyingi sana kwa sababu kama ni changamoto kwa tunapata changamoto nyingi sana. Lakini kwa sababu nilikuwa nafanya nikimuona nusu mtu nusu mashine, nilikuwa napata moto, kwa tunapana moyo. Lakini hivi ameenda, tutapambana tu na changamoto.
Okay.
Yeah.
Yes, mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambek A4G. Hii hapa ni Alexander TV Online pamoja na B Mamba TV. Behind the camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.